Ndio hapa KMC Complex, kikosi cha nyumbani wana Kino Boys wakiwaalika kikosi cha JKT Tanzania. Ni mechi moja ngumu sana, mechi ambayo imesheheni nyota ambao wana uwezo mkubwa sana wa kusakata kandanda. Viungo, mabeki na washambuliaji wote wana uwezo mkubwa sana katika mechi hii. Timu mbili zote zikiingia hapa dimbani kwenda kushuhudia ni yupi ambaye anachukua alama tatu ama watakwenda kugawana alama moja kwa moja. Abdi Waji akiwa ni mwamuzi ambaye kapewa dhamana ya kutafsiri zile sheria 17 kati ya waamuzi ambao wamefika hapa kwenda kusomea zile sheria 17 za kandanda, na manahodha kwa pande zote mbili yupo Saliboko pamoja na Edward Songo, kiwa wote ni washambuliaji hawa. Pata picha ya pamoja na match commissioner katika tuone siku ya leo mambo yatakuwaje. Salamu alaikum, amani iwe nawe. Karibu sana, hapa ni KMC Complex katika mchezo wa raundi ya 7 NBC Premier League, KMC FC dhidi ya JKT Tanzania. Kiungo wakati chonga mpira kabu ndani kule, kana kuchukua vizuri kabisa golikipa. Haya, kwenda kuchonga mpira kabu ndani kule na kwenda kupangua vyema kabisa, kwenda kuchunguliwa Omari Abdalla Gonzo. Edward Songo Magulu wekele cross ndani ya acrobatic, fantastic save. E E E bado Saleh Karabaka, nafasi amepanda Anuari Kilemile kwenye box, ameingia chonga cross ndani kwenye nafasi, mpira moja kwenye kamba, cross dongo. Anuari Kilemile anakwenda kuandika bao kwa upande wa JKT Tanzania. Shambulizi ambalo lilianzia kwa kiungo mshambuliaji Saleh Karabaka. Tazama, unaweza kuona jinsi ambavyo alikwenda kuchunguliwa, akapiga pasi kwenye box akaingia, akaenda kupiga cross dongo, lakini Ibrahim Abbas Nindi inavyoonekana alikwenda kujifunga, manake dhumuni la Kilemile kupiga cross.